County are distraught and banned mining activities, especially of manganese, early this month. The locals say that mining has been their main economic activity and are now concerned about their land, which still has manganese deposits. They are blaming intruders for causing chaos in the once booming business. Tobias Chanji reports from Kilifi County.
Makorokoroni village in Chonyi, Kilifi South. Mining was once a very booming venture here. Ndewa Lewa Mbavu is one of the landowners who had leased his land for manganese mining. Now there's nothing to smile about. These minerals are stuck on his land after the government ordered a blanket closure of the mining activities. At one time, there were altercations between locals and investors.
Watoto wako wataka kwenda shule. Haya, na watoto watatu wazima, mmoja yuko university huko.
Mbavu is not the only one asking for either mining activities to resume or the minerals removed from his land.
Sasa kuuliza uliza, tunasikia Mwarabu Mwarabu na tujui Mwarabu ni upi. Na wenyewe tulikuwa tunajisaidia hapo, tunapata hata pesa za kujisaidia, matumizi madogo madogo, matumizi ya shule. Saa hii imekwama, hata tujui tufanye nini. Wakina mama wanalalamika, saa hii pesa hakuna. Ukiangalia hii side ya Chonyi, kazi nyingi yenye watu wametumania ni hii tu ya madini.
Alafu sasa ukatokea mtu mwingine mwenye hata hatujui ni nani, hatujafanya na yeye agreement, hatujaonana na yeye hata kwa sura. Akakuja hapo akasema anasimamisha kazi. Baadaye gari zikaingia kubeba mzigo. Sasa sisi tukiwa hatuna ufahamu, baadaye tukasikia gari zimezuiliwa na mzigo umewekwa polisi. Kwa hivyo sasa hiyo ni kama ambayo inatuumiza. Kuna watu hapa wanafanya kazi na ilikuwa ni hiyo mzigo sasa ifike mahali inaenda tupate hiyo malipo tuweze kulipa sasa hao wafanyaji kazi.
Zitsoni is another village suffering the same fate. Here, the locals are complaining how the stalled activities has adversely affected their livelihood. Kafure Vukala is one of them. He has 14 children of his own and also takes care of 3 of his late brother's children.
Serikali lazima watuingilie kwa sababu mimi ni kama nateseka sasa. Mimi kama sina uwezo na watoto wangu, kuna watoto ambao ndugu zangu ambao alikufa, nikachukua watoto watatu, wawili wote wako secondary, mmoja kwa form 4 na mimi ndio nimeachiwa. Mimi wale wangu tayari niko na watoto 14.
Naliona pale ni kama mimi nateseka, nimefanyiwa operation ya mshipa. CBO ya Zitsoni imeninyima haki ya kufanya ile kunifanyia operation.
The current state has also grounded transporters who have been eking a living from manganese mining. The mining has not only affected Kilifi South. In Ganze constituency too, there's nothing going on.
Nilikuwa nafanya transportation ya tajiri wangu, alafu baadaye watu wakaja wakanivamia, wakaja wakagonga gari, wakagonga kioo, wakatutatiza, alafu baadaye tukaita polisi wa jaribuni, tukaandikisha statement, na baadaye wakachukua gari wakapeleka polisi pale Chasimba.
Tobias Chanji,